Sisi BAVICHA, msimamo wetu na kauli yetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama chetu, sio haini na hawezi kuja kuwa haini kwenye taifa hili. Tunawahitaji mumwachie Mheshimiwa Lissu bila masharti yoyote, kwa sababu hajawahi kuwa haini. Na haya mambo ya kuwagawia watu uhaini ni mnaliombea taifa hili. Tukija kuona nyie sio watu salama kwetu, haki ya Mungu, mama zenu, baba zenu, wajomba zenu hawatakuwa na wenyewe salama. Kwa hiyo kabla hatujafika huko mnakotaka kutupeleka, tunaombeni sana. Maisha na uhai ni zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja anapaswa kuifurahia. Kila siku mnadhani, kila siku mnadhani, kila siku mnadhani hawa Chadema watafanya nini? Haki ya Mungu nawaambieni, siku ambayo Chadema tutafanya chochote, hakuna mtu wa usalama atakayejua, hamna mtu wa polisi atakayejua, hamna kiumbe yoyote atakayejua siku Chadema tukichoka. Endeleeni kutuona sisi ni watu wa maana tunavyosema hadharani. Mkisikia mimi nimesimama mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema nazungumza, mnapaswa kujua na wasemea Watanzania wengi ambao hawana nafasi ya kusema mambo yaliyoko mioyoni mwao. Hampaswi kutuona sisi ni maadui, hampaswi kutuona sisi ni watu ambao tuna nia njema na taifa hili. Tunachokisema, tunasema mambo ambayo yanawafanya Watanzania wapumue. Jambo la mwisho, nimemsikia kijana mmoja muhuni wa Chama cha Mapinduzi, ni kijana wa kawaida kabisa, anasema eti Chadema inaogopa uchaguzi. Pumbavu! Hii Chadema inaogopa uchaguzi? Uchaguzi ambao ili CCM ishinde ni lazima iue hata mgombea wa kitongoji wa Chadema. Wamefanya Manyoni, Steven Chalamila kule Tunduma wamemuua. Mnataka na leo hii tena Chadema tushiriki kwenye uchaguzi ambao vijana wa Mbarali watapoteza miguu kwa kuvunjika, watapoteza uhai? Ndio mnataka Chadema iwe hivyo? Hii Chadema sio tawi la CCM. Hii Chadema haiwezi kuingia kwenye uchaguzi ili kuwahalalishia CCM ujambazi wao wa kuiba uchaguzi. Msimamo wa chama hiki ni kusipo kuwepo na mabadiliko ya sheria za uchaguzi, huo uchaguzi hautakuwepo na hakuna uchaguzi utafanyika kwenye taifa hili kama Chadema haitashiriki. Hakuna mtu yoyote ataamini kama ni uchaguzi. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Tutarudi siku moja hapa Mbarali. Asanteni.
Asante.